Yes, bana uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Nikukumbushe kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe. Kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo mkono kulia yapo maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama unagusa na hiyo alama kengele, na kitendo cha kufanya hivyo tu ndio utakuwa tayari umejiunga kuwa miongoni mwa watu muhimu kabisa ambao watakuwa wanapata video zetu moja kwa moja pindi tu tunapokuwa tumeziposti kila siku na kila wakati kunako YouTube channel yetu. Na ifahamike tu ya kwamba big story ama story kubwa ambayo imechukua vichwa vingi sana vya habari kunako mitandao mingi ya kijamii na kunako midomo mingi ya watu wengi, especially watu ambao wanashabikia klabu ya Young African wananchi. Story kubwa siku ya leo ni ile story ambayo inahusiana na usajili wa mchezaji ama winga wa RS Berkane ama aliyekuwa winga wa RS Berkane ama aliyekuwa winga wa Young African ambaye kwa sasa tunasema kwamba ni yupo Young African, na maana kwamba siku chache tu zimepita tangu atajiliwe ama atangazwe tena kwamba anarejea kwenye klabu ya Young African. Hapa namzungumzia TK Master, hapa namzungumzia Tuisila Kisinda ama TK Master kama watu wengi ambao wanapenda kumuita kwa jina hilo. Designer kwamba siku ya leo kumekuwa na maneno mengi sana watu wanaongea kuhusiana na kile kitu ambacho inasemekana ya kwamba bodi ya ligi ama TFF imekataa sajili ama usajili wa mchezaji huyo. So story kubwa ambayo imeteka vichwa vingi sana vya habari kunako mitandao mingi ya kijamii sambamba na kuteka hisia za washabiki wengi sana wa klabu ya Yanga siku ya leo ni ile story ambayo inahusiana na usajili wa aliyekuwa winga wa Young African akaelekea RS Berkane, na hivi punde tu kwamba tulipokea taarifa ya kwamba amerudi kwenye klabu yake ya mwanzoni kabisa ambayo ni Young African. Hapa namzungumzia TK Master ama Tuisila Kisinda. Mwanzoni kabisa ilianza kunako siku ya leo asubuhi kabisa, palikuwa na gazeti ambalo liliweza kuchapisha taarifa kuhusiana na winga huyo, na moja ya watu ambao walikuwa wameliposti gazeti hilo ni Haji Sunday Manara, kwa maana kwamba aliyekuwa msemaji wa Young African kwa sasa anatumikia hukumu yake ya kutojihusisha na mchezo wa mpira kwa muda wa miaka 2. Kupitia tovuti yake ya Instagram, Haji Sunday Manara alikuwa ameweza kuposti gazeti hilo. Gazeti hilo ambalo Haji Sunday Manara alikuwa ameliposti kwenye tovuti yake ya Instagram ilikuwa inasomeka kwamba TFF yampiga stop Kisinda. Hiyo ni posti ambayo alikuwa ameposti Haji Sunday Manara, ambapo baada ya kuposti gazeti kipande hiko cha gazeti aliweza kuandika ujumbe mmoja mzito, ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kwamba kumzuia Tuisila Kisinda kucheza Yanga kwa sababu zisizokidhi masharti ya kanuni ni mwendelezo wa uonevu dhidi yetu. Kosa lipo wapi wakati usajili wake umewahi kabla dirisha halijafungwa? Mwisho lini klabu kupangiwa muda wa kuwasilisha majina ya usajili, iwe kwa wachezaji loko ama foreigners? Kamati inahusika na hadhi ya wachezaji imekaa lini hadi katibu hatoe hukumu? Tunafanya hivi vitu kumfurahisha nani? Kwa interest ya kina nani? Taarifa. Wananchi, TFF bila sababu zenye mashiko imezuia usajili wa winga wetu Tuisila Kisinda kusajiliwa Yanga, ili hali tumewahi deadline ya mwisho ya kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Klabu imewasilisha majina ya wachezaji 12 wa kigeni watakaocheza msimu ujao, jina la Tuisila Kisinda likiwemo kabla dirisha halijafungwa. Why katibu unipe jukumu la kamati ya hadhi za wachezaji wa kuandika barua? Kwa nini usisubiri maamuzi ya kamati? Uharaka wa nini? Hiki kiburi umekitolea wapi? Nizena kwamba haya yalikuwa ni maneno ambayo aliweza kuyaposti aliyekuwa msemaji wa Young African Haji Sunday Manara, maneno ambayo yalikuwa yanaambatana na kile kipande cha gazeti ama taarifa kwenye gazeti fulani hivi, siwezi kulitaja kwa jina, lakini gazeti ambalo lilitoa taarifa ya kwamba TFF yapinga stop ama TFF yampiga stop Kisinda. Na baada ya Haji Sunday Manara kuposti taarifa hiyo, akaenda mbali zaidi akaweza kuchapisha taarifa nyingine kunako mtandao wake wa Instagram. Design kama hiyo ndo taarifa ambayo imezua gumzo sana, ambapo ikasababisha na sisi tuweze kukuletea moja kwa moja taarifa hii. Na mwanzoni kabisa alikuwa ameposti barua ama taarifa ambayo alikuwa ameiweza kuiposti TFF, Haji Sunday Manara akaiposti kwake, kisha akajaribu kuizungumzia ama kutolea mawazo yake juu ya kile kitu ambacho TFF wamekiandika. Na posti hiyo ambayo Haji Sunday Manara alikuwa ameiposti ilikuwa ina taarifa: usajili wa wachezaji wa kigeni hasa kwa klabu ambazo timu zao zinacheza mashindano ya kimataifa ulishapitishwa na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kwa maana kwamba TFF. Kamati ya sheria ya hadhi ya wachezaji katika mazingira maalumu ilishughulikia haraka usajili wa wachezaji hao wa kigeni ili wawahi usajili wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika, kwa maana ya CAF. Wachezaji wote wa klabu hizo za Azam, Geita Gold, Simba na Yanga walishapewa leseni zao kwa ajili ya msimu wa mwaka 2022-2023 ambazo pia ndizo zitakazotumika kuwaombea usajili kwa ajili ya mashindano ya CAF. Kwa mujibu wa kanuni ya 62 kifungu cha kwanza ya ligi kuu toleo la mwaka 2022, klabu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Hivyo klabu kutaka au kujaribu kusajili wachezaji zaidi ya 12, idadi hiyo ni kwenda kinyume na sheria. Nizani kwamba hiyo ni ilikuwa taarifa ambayo iliweza kuandikwa na TFF, ambapo walikuwa wanazungumzia kuhusiana na kitendo ambacho inasemekana kwamba klabu ya Yanga waliifanya dhidi ya kusajili wa Tuisila Kisinda. Hiyo ni taarifa ambayo alikuwa ameweza kuiposti aliyekuwa msemaji wa klabu ya Young African Haji Sunday Manara, na maneno ambayo alikuwa ameandika kuhusiana na kile kitu ama ile taarifa ambayo alikuwa ameweza kuiposti ilikuwa inasomeka kwamba hata ieleweki kimejibiwa kitu gani na kwa nini ishu ya Yanga uharaka wa kujibu unakuwa mkubwa mno. Kanuni hizi hizi zilizobadilisha Chikwende kwa Kahata, kanuni hizi hizi zilizomhalalisha Kibu Dennis kucheza bila kupata uraia. Au mnazungumzia zipi ndugu zangu? Kazi yenu ni kusaidia wachezaji wacheze mpira na sio kuwazuia, na ndio maana bila baraka zenu ITC ya Kisinda isingepatikana. Na faini alilipishwa nani? Last season tena kwa maksudi Yanga pamoja na kuomba wachezaji na mashabiki kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa hamkupeleka barua CAF. Matokeo yake klabu ikakosa mapato mengi kwenye mchezo dhidi ya Rivers ya Nigeria, na sio mapato tu, kucheza bila mashabiki nyumbani kunaweza kuchangia hata kutolewa mapema kwenye mashindano yale. Wiki hiyo hiyo wenzetu timu pendwa walicheza na mashabiki wao. TFF, kanuni kuwa favored ni kwao tu, ila kwa Yanga zinavunjwa. Mbona hamkuwahi kujibu kuhusu kuwanyang'anya Yanga haki ya kucheza bila mashabiki? Katika muktadha wa utawala bora, kosa kubwa kama lile katika mashirikisho mengine angebaki mtu hapo. Nani aliwajibika? Hivi ile insha hata na hii tofauti wake upi? Na kwa kanuni zipi? Alafu mnaendelea kuwatumia wanaharakati wenu wale wale wa kila siku kusema Yanga inachafua TFF. Kwa hiyo mlitaka tukae kimya? Ah, nimesahau. Nyie ni mamlaka. Naendelea kuwakumbusha yana mwisho haya. Hayo ni yalikuwa maneno ambayo aliweza kuyaposti aliyekuwa msemaji wa klabu ya Young African Haji Sunday Manara baada ya kuposti ile taarifa ambayo inasemekana kwamba ni taarifa walioweza kuiandika TFF juu ya sajili wa Tuisila Kisinda kunako klabu ya Young African. Yapo maneno mengi sana ambayo yanasemekana mtaani huko kuhusiana na hii taarifa. Wapo watu ambao wanaamini kwamba Yanga wamekosea, wapo watu ambao wanaamini TFF wamekosea, pia wapo watu ambao wanaamini kwamba Yanga wamepatia, pia wapo watu ambao wanaamini TFF wamepatia. Ya kwako ni yapi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? Nini unahisi kwamba kipo sahihi kuhusiana na hiki kitu? Unahisi kwamba klabu ya Yanga imekosea ama imekurupuka juu ya usajili wa Tuisila Kisinda? Ama unaamini kwamba ni kweli walichelewa kumsajili Tuisila Kisinda ama walichelewa kupeleka jina lake? Fanya kama unatuandikia komenti yako hapo kwa chini ukiongea lolote kuhusiana na hiki kitu ambacho tumekizungumza, ama ukiongea lolote ambalo linahusiana na taarifa nzima Tuisila Kisinda kuwa na ukakasi juu ya usajili wake. Fanya kama unatuangushia comment yako kwa chini hivi, alafu ikibidi tuijibu, bila shaka tutajibu. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Thanks for listening. Hii ni Nyundo TV.